Now, stakeholders in the coast region have urged the government to prioritize the production of coconut across all six coastal counties, citing its potential to significantly improve the economy of not only coast but the whole country. Speaking during National Coconut Week conference in Kilifi County, the Kenya Agricultural and Livestock Research Organization Director, Dr. Finyange Pole, stated that the coconut plant is very important to the coast region's economy, but it has not been given the level of attention that it deserves. He highlighted that other countries' economics are greatly benefiting from giving priority to the production of coconuts and its by he added that according to the 2012 census, Coast region had 10 million coconut crops that produced 260 million coconuts.
Na mazao yake ni machache. Nazi kama ukiushughulikia sana utakupatia kama nazi 80 hadi 100 kwa mwaka, lakini ukiuacha kwa msitu ni kama nazi 30.
Tuangalie wale wasaidizi wenzetu ambao ni development partners, NGOs ambao wanafanya na hii CBOs, ili sio kila mtu anafanya kazi ambayo haieleweki. Serikali inataka kuwaleta pamoja, alafu tuangalie huyu mkulima atafaidika vipi. Kumbuka serikali ya sasa inataka kuinua maisha ya mkulima.
Subsekta hii imekuwa ni kama a sleeping giant kwa sababu uwezo ulio na subsekta hii ya kukuza uchumi ni mkubwa mno, ila bado mpaka sasa hatujaufikia. Hivyo basi siku mbili hizi au tatu, wadau watakuja pamoja kuzungumzia masuala ya sekta ya mnazi, wakianzia na segment ya uzalishaji hadi.